Kitabu cha Isaya 52. Mkiwa na tafakari maneno haya, Nabii Isaya akiwa anaambia wana wa Israeli, Mungu akinena na wao mambo mazito, mambo ya ajabu. Lakini nataka kusema kwamba ambia mwenzako, mwangalie, mwambie jipe moyo. Mwambie jipe moyo katika Bwana. Kuna mambo Bwana ataenda kutenda. Haleluya. Isaya 52 nitasoma nikisaidiwa na uweza wa Bwana. Leo nitasoma mwenyewe. Haleluya. Kama umefika hapo unasema amen. Kama umefika hapo sema amen ya afya. Isaya 52 nasema hivi: Amka, amka, jivike nguvu zako e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri e Yerusalemu mji mtakatifu. Kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikung'uteni mavumbi uondoke, uketi e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. 3. Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Isaya anaongea maneno haya. Kwanza anasema kwamba amka. Zerambeni muka. Mwambie amka. Haleluya. Amka, amka, jivike nguvu zako e Sayuni. Bwana anaona kwamba tumekuwa na udhaifu na tumekuwa na unyonge. Tumekuwa hatujielewi. Amka katika usingizi wewe ulala. Kuna Biblia pengine imeandikwa hivyo. Amka, amka. Jivike nguvu zako e Sayuni. Haleluya. Mungu anaona vile ulivyo mdhaifu, umeteseka, na waliokutesa kwa karibu na wewe, wanaokuhangaisha si watu wa mbali, waliokubebesha mizigo yao si watu wa mbali. Haleluya. Lakini Biblia inaniambia kwamba amka, wacha kuendelea kulala, wacha kuendelea kujiuliza maswali, wacha kuendelea kuangalia ambao wanakurejesha nyuma. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba mjinga na mjinga hawapelekani mahali, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna Biblia inasema kwamba usiwahi kaa na watu ambao wameshindwa, kaa na watu ambao ni washindi. Haleluya. Utapata nguvu mpya na utapata nguvu ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jivike mavazi yako mazuri. Haleluya. Kumbe kuna mavazi mazuri Bwana ametuandalia. Unajua vile ulivyo ni neema. Vile ulivyo ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Jivike mavazi yako mazuri. Kumbe tuna mavazi mazuri ambayo Yesu ametuandalia. Kumbe mavazi mazuri ni mavazi ya mwilini, pia kuna vazi la rohoni ambalo vazi hilo ni safi. Haleluya. Vazi hilo hakuna yeyote atakayelichafua, bali ukitaka kuchafua vazi lako ni wewe mwenyewe. Vazi ambalo hakuna mtu anaweza kaligusa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Yerusalemu mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Bwana Yesu asifiwe. Katika boma yako, katika maisha yako, katika maisha yale unayo, Biblia inakwambia kwamba hakutaingia mtu yeyote tena. Si ninaona kuna ukuta wa moto. Bwana anauviringa mji wako. Si naona kuna ukuta wa moto unazingira watoto wako. Si naona kuna ukuta mzuri ambao Bwana anakuandalia. Haleluya. Ukuta ambao hakuna shetani atauona tena. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi 10.
Maana Bwana asema hivi, uliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Haleluya. Nisikie mtu akitoka mahali leo. Nisikie mtu akikombolewa bure hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kweli tulifungwa. Ni kweli tumehangaishwa. Ni kweli tumetatizika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Jehova kwa sababu anatuona. Tunaenda kufunguliwa leo. Leo tunaenda kukombolewa bila fedha. Ambia mwenzako bila fedha. Mwambie mwenzako bure. Lazima tufikie malengo yetu. Hapa naona kuna destiny nyingi sana zimekamatwa hivi. Kuna mtu wameamua. Lakini leo lazima wakuachilie. Wapende wasipende watakuachilia, maanake leo tunaenda kukombolewa. Na tutakombolewa na watoto wetu. Hatutakombolewa peke yetu, tutakombolewa pamoja na watoto wetu, pamoja na kazi zetu, pamoja na jamii zetu, pamoja na familia zetu, pamoja na kanisa letu. Leo lazima tukombolewe. Na tunapokombolewa adui lazima ainame. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ni wewe tu bora ujiachilie kwa Bwana. Bora usiwe na njia mbili. Njia mbili zilimshinda nani? Na hizi baraka hutazipata kama uko katika njia mbili. Ambia mwenzako njia yako ni gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema uamke leo. Wacha kuendelea kulala. Kuna baraka yako inakungoja. Kuna ushindi wako unakungoja. Haleluya. Amka katika usingizi. Anza kuomba sasa. Anza kumwamini Mungu sasa. Anza kutabiri mambo makubwa. Kwa sababu naona kuna mambo makubwa yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushindi wa ajabu unakuja. Shetani apende asipende, lazima tutapita katikati yao. Haleluya. Walisema tumelala, lakini leo tumeamka. Tunaenda kuona wachawi live live. Haleluya. Leo pata macho ya ndani. Leo pokea macho ya ndani. Anayekutesa leo lazima aonekane katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu nimeamka. Walikuwa wanasema ati tunaenda kulala. Hatulali. Na kwa sababu hatulali ndiposa Mungu anafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa amka, pokea yaliyo yako. Pokea maisha yako mema. Pokea uponyaji wako. Haleluya. Naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tutakapoamka, haleluya, adui atasema kumbe waamka. Nilikuwa najua nitaendelea kumfinyilia. Nilikuwa najua ataendelea kulala tu. Haleluya. Unapoamka kwa kijiji watakutafuta. Kuna mtu hajanielewa. Unapoamka kuna watu watakutafuta. Kuna mtu naongea naye. Unapoamka sura inabadilika. Watasema vile mmoja imwichi ni yule yule ama amebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapoamka kutoka kwa usingizi ukiendelea kuomba, nataka kanisa la Kiriro tuamke sasa, tupambane vita vya maombi, kwa sababu ninaona hapa. Haleluya. Niseme nisiseme? Haleluya. Najua nimeona vitu vikubwa sana. Tutakapoamka na kuanza kumwita Mungu mahali hapa, hakuna mtu ataingia na mateso hapa. Na hivyo natangaza kwamba wewe uliyeamka, fanya kazi ya Bwana. Fanya kazi ya Bwana. Usiogope wanadamu watasemaje. Haleluya. Unajua ukikombolewa umekombolewa. Hakuna tena utarudi mahali hapo. Kwa hiyo wewe ambaye unajikaza, niko hapa kukuambia na kutia moyo. Simama tena, fanya kazi ya Bwana. Haleluya. Watakutafuta.
Ombi ambalo nitaomba hapa, kwa sababu nimeambiwa niombe. Nimeambiwa niombe. Watu hawataendelea kulia. Unajua waliofanya mambo yao walikuwa ni wao, wewe haukuhusika. Kwa hivyo leo mimi naenda kutenganisha kila mtu na hali yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana ameniambia niweze kuwatenganisha. Haitajalisha ulifinyiliwa na nani, haitajalisha ni nani anakupatia hizo hali. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kuomba hapa kuna kitu kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaabudu Mungu aliye hai. Tunaabudu Mungu aliye hai, Mungu ambaye ni mwaminifu. Na nikisema Mungu aliye hai, mimi ninamuona Bwana akifanya mambo makubwa, Bwana akiponya, akinikomboa mimi. Alinikomboa mimi ndio akanipatia uwezo wa kukomboa, lakini uwezo wa kukomboa una Mungu. Natumika kama chombo. Bwana Yesu asifiwe. Usije hapa kuniabudu, usinipunguzie maisha. Nataka kuona wajukuu na wajukuu na wajukuu. Haleluya! Ni Mungu aliye katika madhabahu haya. Natumika kama chombo, na ninapotumika kama chombo, ananiambia tu inua mkono na mambo yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwani simuona ushuhuda? Ile ni classmate wangu, tulisoma high school moja, form 1 tulikuwa na yeye. Tuliingia form 1 na yeye. Lakini mimi nikashindwa. Yeye aliendelea. Mimi nikashindwa, niko na historia ndefu, lakini ashukuriwe Jehova. Leo ananitafuta. Ni kwa ajili ya Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kama Mungu amekupangia maisha, hakuna mwanadamu anaweza kukuharibia chochote. Kama Mungu alisema watoto wako watasoma, hakuna adui atawaweka chini. Kama Mungu alisema utaenda kubarikiwa, Mungu ataenda kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Unajua baraka zingine naziona hapa na shangaa. Kuna watu niliwavisha hapa nyumba hii nikiwa mimi sina chochote. Kuna watu niliwavisha nyumba hii na leo wako na ushuhuda wangu, ni vile hawataki kusema. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Unapofanyia mwingine, jisahau, Bwana anatayarisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu nasema kwamba Bwana ataenda kugeuza. Fanya hivi. Bwana ataenda kugeuza. Waliokudharau sasa watakutafuta. Waliosema kwamba hautaenda mbali. Haleluya. Kuna huduma zitachipuka hapa za kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani anapokamata unakuwa na spirit of delay. Sawa sawa. Unataka kwenda mbele lakini kuna kitu kinakuvuta nyuma. Hapa kuna mtu. Kwa hivyo Bwana amesema huyu mtu leo nimmalize. Simama kwa miguu yako. Kuna jambo Bwana atafanya katika nyumba hii. Ninaongea jambo ambalo liko na nataka uamini. Kuna watu walikuwa hawana chochote hapa, lakini Bwana Yesu amewafanya kuwa kitu. Kuna watu walikuwa hata hawajulikani ni kina nani, lakini leo wanajulikana katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako juu mbele za Bwana. Safari ya kwenda mbinguni, oh, inahitaji neema ya Bwana. Ninajua umelia, ninajua umeteseka, ninajua umeteswa, lakini nataka uone chako sasa. Leo ona kitu chako. Leo ona watoto wako. Leo ona huduma yako. Amka uone yale Bwana anafanya. Amka uone mikono ya Bwana ilivyokubeba. Oh Yesu, anza kuomba unapopata worship. Oh Yesu, Ya kwenda mbele. Nasema kuna nguvu ya kwenda mbele tena, kuna nguvu ya kupokea ushindi tena. Jesus. Nisikie mtu anaomba. Ninajua unapoomba kuna mtu anasimamishwa mbele na anasimamishwa kukufisha moyo. Uko hapo unajiuliza maswali, uko hapo unapoomba unaona giza, kwa sababu aliyekuzunguka ndio karibu na wewe. Leo Bwana amenipatia mamlaka, leo niko na mamlaka, na haya mamlaka nayaachilia kwako leo, tukiwa ni mwezi wa tatu.
Bwana ukiinua, Jehova, Bwana ukiinua katika jina la Yesu. Bwana nikisambaratisha kila roho za giza, Bwana ninakamata nina ufalme wote, Bwana ninaamua katika jina la Yesu. Popote wa Yehova, popote wa Yehova, Bwana na nguvu yako ninaitisha Baba, mamlaka ya mbinguni ninaitisha Bwana, kila roho chafu Bwana ikashuke mahali hapa, ukombozi wako Bwana ukashuke mahali hapa katika jina la Yesu. Ninatamani wote Bwana, ninakuweka na mamlaka yangu tena madhabahu yote, madhabahu ya giza, ufalme wa giza, wakurudisha watu nyuma, Bwana ninaulani kwa jina la Yesu. Bwana neema ya ukombozi, neema ya ukombozi Bwana, walioingia Baba mahali hapa Baba, wakiwa ni wagonjwa, walioingia Baba wakiwa ni wadhaifu, ninatangaza Bwana kwa jina la Yesu, mamlaka yako watu wote shuka mwenyewe Bwana, Bwana ukisaidia, shuka mwenyewe Baba, Bwana ukifungua, shuka mwenyewe Yesu, Bwana ukiponya, wacha ikajulikane ya kwamba unaweza, wacha ikajulikane ya kwamba wewe ni Mungu unayeweza Baba, na unayeweza Jehova, unayetenda Bwana. Asante Bwana Yesu. Pokea.
Katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, asante Mungu, asante Yesu, asante Bwana.
Nina imani na wewe Bwana, nina imani na wewe Bwana, unaweza, nina imani na wewe.
Nina imani na wewe Bwana, nina imani na wewe Bwana, nina imani na wewe Bwana, unaweza,
Unaweza Bwana,
unaweza Bwana, unaweza yale mwanadamu asiyoweza, unaweza,
Unaweza Bwana,
unaweza Bwana, unaweza yale mwanadamu asiyoweza, unaweza.
Nina imani nawe,
Nina imani na wewe Bwana, nina imani na wewe Bwana, nina imani na wewe Bwana, unaweza.
imani nawe,
Nina imani na wewe Bwana, nina imani na wewe Bwana, nina imani na wewe Bwana, unaweza,
unaweza Bwana,
unaweza Bwana, unaweza yale mwanadamu asiyoweza, unaweza,
unaweza,
unaweza Bwana, unaweza yale mwanadamu asiyoweza, unaweza,
unaweza Bwana,
unaweza Bwana, unaweza yale mwanadamu asiyoweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza yale mwanadamu asiyoweza, unaweza.
Nataka kuingia sasa kwa maombi. Naamini kwamba Mungu aliye nasi ni Mungu ambaye ni ajabu, ni Mungu ambaye anaweza. Kitu nataka niinue imani yako kwamba shikilia Mungu, shikilia nani? Shikilia Mungu katika kila jambo. Mungu atakuwezesha, Mungu atakufanya upite. Anasema kwamba atakufanya upite katikati ya maadui wako. Anasema kwamba atafanya adui atamke kwa kinywa chake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anasema kwamba atakufanya kwamba uwe na haki katika kila jambo unalolifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu naomba kwamba tuinue imani. Tuinue nini? Imani. Na tukiinua imani Bwana anafanya. Na niko na imani kwamba Bwana anaendelea kufanya mambo makubwa katika nyumba hii. Na kila chochote shetani alichokiiba katika maisha yako kitaenda kurudi katika jina la Yesu.
Amina.
Afya shetani aliyoiba, afya shetani aliyoiba ataenda kuiregesha.
Amen. Amen.
Ugonjwa si sehemu yako.
Amina.
Mahangaiko si sehemu yako.
Amen.
Majuto si sehemu yako.
Amen.
Maisha mabaya si sehemu yako.
Amen.
Kuonewa si sehemu yako.
Amen.
Hata kwa watoto wako kuonewa si sehemu yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tukiwa hapa Bwana ametupatia uwezo na ametupatia mamlaka. Na alisema kwamba kila ugonjwa utapona katika madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wataingia watapona.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana aponye moyo wa mtu leo.
Amina.
Bwana aponye nyumba ya mtu leo.
Amina.
Bwana aponye huduma ya mtu leo.
Amina.
Bwana aponye maono ya mtu leo.
Amen.
Bwana aponye destiny ya watoto wako.
Amina. Amina. Amina.
Hallelujah.
Amen.
Tupate worship, tuingie kwa maombi. Naomba wageni waje tutuombe na tukamilishe ibada.
Amina.
Tupate worship na
Ni wewe, ni wewe Jehova, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Yesu,
Ni wewe, ni wewe Jehova, ni wewe Baba, ni wewe,
ni wewe Yesu,
ni wewe Jehova, ni wewe Baba, ni wewe,
ni wewe Yahweh,
ni wewe, ni wewe Jehova, ni wewe Bwana, ni wewe,
unayeweza Yesu,
ni wewe, ni wewe Jehova, ni wewe
Baba, Baba,
Baba, ni wewe,
unayetenda yote,
ni wewe, ni wewe Jehova, ni wewe Baba, ni wewe,
Baba, Baba, unayekomboa Yesu,
ni wewe,
unayetetea Baba,
ni wewe Jehova, ni wewe
Baba, ninavunja ninavunja kila roho ya
Baba, ni wewe,
katika jina la Yesu. Baba, ponya kijana huyu, ponya maisha yake katika jina la Yesu.
ni wewe,
Baba, asante nakushukuru kwa ajili ya Bwana uliyotenda kwa dada Baba, ninaomba Bwana uponyaji ukaendelea kuachilia maishani mwa dada huyu.
ni wewe Jehova, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe,
Asante Bwana kwa ajili ya neema. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema ambayo Bwana kuachilia maisha yake.
ni wewe Jehova, ni wewe Baba, ni wewe.
Bwana, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya matendo yako makuu Bwana. Endelea kuponya Bwana, endelea Bwana kumuinua, endelea Bwana kuponya Yesu. Hiyo miguu takatifu endelea kuitakasa katika jina la Yesu.
Uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu,
Endelea kutakasa moyo Bwana, endelea kutakasa Yesu katika jina la Yesu. Asante Bwana, wewe ni mponyaji na atakuja na ushuhuda kwamba Bwana umeponya. Baba, nakushukuru Jehova.
uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu,
Asante Bwana kwa ajili ya Baba, ninaukabidhi kwako mikononi. Bwana Yesu, achilie amani, achilia baba yangu amani, achilia amani Bwana moyoni mwake.
uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu,
Kila roho kinyume, kila mpango kila kinyume, kila mpango ambalo shetani amepanga katika familia yake, amepanda katika moyo wake, amepanda katikati ya watoto wake.
uko hapa Bwana Yesu, uko hapa Bwana Yesu.
Baba, ninang'oa katika jina la Yesu kila maneno yaliyotamkwa Baba, ninakanusha, ninakanusha, ninakanusha Baba, ninakanusha Yesu. Baba, ninaomba Mtakatifu Bwana, katika jina la Yesu, endelea kupigania Bwana Bwana, Bwana ni Mungu pekee yake.
Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Bwana Yesu, maisha yake Baba, asante Baba, ninakushukuru kwa sababu Bwana kile ambacho Bwana umetangulia Bwana kutenda Asante Bwana uponyaji.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Bwana kutenda Baba, kiliyobaki kamilisha Baba, kiliyobaki kamilisha.
Mambo yote inaweza mambo yote.
Ninang'oa kila udhaifu, ninang'oa kila giza, ninang'oa kila matambiko ndani ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Mambo yote inaweza mambo yote.
Baba, ninaomba damu ya Kalvari, damu yako Baba ikatakase maisha yake.
Mambo yote inaweza mambo yote.
Ninanena baraka, ninanena uweza wa Mungu, ninanena ushindi, ninanena kuinuliwa na ninanena uponyaji kuanzia kichwa mpaka miguu.
Mambo yote inaweza mambo yote.
Baba, achilia utakaso
Mambo yote inaweza mambo yote.
Baba, uponyaji.
Mambo yote Inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu kwangu na kwako inaweza mambo yote.
Baba, maombi, shetani atakuiba maombi. Shetani
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
watakufa. Hawatakuweza. Hiyo njama na wameita jina lako.
Mambo yote, inaweza mambo yote.
Wameita jina lako. Hiyo njama ninaisambaratisha. Hiyo njama ya ukoo ninaisambaratisha. Ni wewe utaokoka.
Mambo yote, inaweza mambo yote.
Ni wewe utaokolewa.
Hata sasa
Mambo yote, inaweza mambo yote.
inaweza,
Mambo yote, inaweza mambo yote.
inaweza,
Hawatakukaribu.
Mambo yote, inaweza mambo yote.
Hawatatesa watoto wako. Hawatatesa mwili wako.
Mambo yote, inaweza mambo yote.
Mwili wa maradhi na magonjwa umekung'utwa leo, umekung'utwa leo.
hiyo damu ya Yesu
Sasa moto, moto.
Inanena mema, hiyo damu ya Yesu inanena mema, hiyo damu ya Yesu inanena mema, hiyo damu ya Yesu inanena mema, hiyo damu ya Yesu
Kila uchawi, kila uongo, kila machukizo kila uweza, kila uweza. Sasa Mungu anakuinua. Watoto wanainuliwa sasa, hawatawaona, hawatatesa watoto wako tena, hawataona majina yao, imetakaswa. Jina la mtoto huyo kuanzia wa kwanza hadi wa mwisho.
inanena mema, hiyo damu ya Yesu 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 inanena mema, hiyo damu ya Yesu
Bwana atamfanya maisha yao. Bwana atarahisisha, Bwana atarahisisha. Bwana ataachilia tena kibali cha kufunguliwa tena katika jina la Yesu. Asante Yesu nakushukuru. Yesu Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mama huyu. Asante Bwana kwa rehema. Asante Bwana kwa ushindi. Asante Bwana Yesu kwa sababu unaweza. Baba yangu, endelea kutetea watoto wako. Watetee Bwana mwili wako Baba. Watetee kila mahangaiko kati ya miungu. Kwa watoto wako kuanzia wa kwanza hadi wa mwisho. Bwana wakumbuke. Baba wakumbuke. Asante Yesu. Wewe ni Mungu. Baba ninakushukuru. Baba wewe ni mwaminifu Yesu. Asante Bwana kwa rehema. Baba, kila maradhi, kila magonjwa ni shetani, kila udhaifu na unyonge katika jina la Yesu.
inanena mema, hiyo damu ya Yesu
Baba, naomba Bwana Yesu mtakase mtoto. Baba yangu, takasa mtoto Yesu, mwezeshe Bwana, ukampe kupona kwa utukufu wa jina lako asante.
inanena mema, hiyo damu ya Yesu inanena mema, hiyo damu ya Yesu inanena mema, hiyo damu ya Yesu inanena mema, Hiyo damu ya Yesu
Baba, asante kwa mambo makubwa uliyotenda. Asante Bwana Yesu kwa kuondoa kwa ajili ya maombi. Baba yangu, sasa natangaza uwezo wa Mungu, nguvu ya Mungu, uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Kila maradhi katika yafike mwisho katika jina la Yesu. Baba, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza natangaza uponyaji kwa watoto katika jina la Yesu.
inanena mema, hiyo damu ya Yesu inanena mema, Hiyo damu ya Kalvari kweli.
Baba, asante, wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Baba, Baba nakushukuru, wewe ni Mungu, hakuna jambo ambalo limeliweza.
inanena mema, hiyo damu ya Yesu inanena mema, Jina la Yesu
Wewe Baba umesema hujashindwa. Yesu, haujashindwa na lolote. Haijalishi mahangaiko ya dunia, haijalishi mahangaiko ya maisha, haijalishi mahangaiko ya watoto, haijalishi mahangaiko ya ndoa.
ni ngome yangu, jina la Yesu
Baba umesema wewe ni Mungu. Baba, naomba ukaponye dada huyu, ponya maisha yake, ponya maisha yake Baba, ponya maisha yake Yesu.
ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Baba msamehe Yesu, msamaha, Baba msamehe Yesu, achilia msamaha kwake, msamehe Bwana, Bwana msamehe, Bwana msamehe, msamehe Mungu.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina lenye uwezo, jina la Yesu, jina lenye mamlaka,
Bwana ponya kila mahangaiko,